Nitakumbuka utu wake.
Utakumbuka utu wake.
Yeah.
Alikuwa ni mcheshi, mstaarabu, nini, kucheka na watu nini.
Yaani alikuwa ni mtu simple sana kiasi kwamba mkubwa rafiki, mdogo rafiki, rika yake rafiki. Ya kukuwa na tatizo na longolongo na mtu, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda cheko sana.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi naizungumza hapa naitwa Dan Official. Nyuma kamera ni mtu asiyejulikana bana. Ni asubuhi nyingine tena sisi wana Sadi TV baada ya kuzunguka mtaani tumekutana na msiba mzito mkubwa sana hapa kwetu D1. Na baada ya hilo basi tumesema kwamba tuweze kuzunguka ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na kitu ambacho alikuwa akikifanya kaka yetu ambaye alikuwa akiitwa Ali. Hapa unavyomuona huyu kaka ambaye yupo mbele yako ni mtu ambaye aliweza kufanya naye kazi kwa muda mchache, na tukasema kwamba bana tuweze kuzungumza naye kwa sababu movie yake ya kwanza yeye kupandisha mtandaoni iliweza kusimamiwa na kaka yetu ambaye aliweza kutuacha. Hivyo basi tumeona kwamba tuweze kuzungumza naye ili kuweza kujua mengi zaidi. Bana, tuongozane. Bana, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Mzima? Ya, kwa majina kwanza unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Mohamed Joseph.
Mohamed Joseph.
Yeah.
Unapatikana wapi?
Nakaa zone ya 14 hapa kambini Nyarugusu.
Zone ya 14.
Ndio.
Basi sawa, labda kutaka kujua kwanza maisha yako ya ndoa, ulikuwa una mke na watoto wangapi?
Kwenye maisha yangu ya ndoa nina mke na nina watoto. Ya, na watoto watatu sasa hivi. Nilikuwa na wanne, mmoja ametuacha mwezi uliopita, mwezi wa pili.
Watoto watatu. Mwezi wa pili.
Ya, hivi nimetoka kwenye simanzi kubwa kabisa. Na ndiye aliyekuwa mtoto wa wanne wa kiume pia.
Ah, pole sana.
Ndiyo.
Basi labda tutake kujua sasa wewe unajishughulisha na kazi gani hapa kwetu?
Hapa kwetu, kwanza mimi ni mwalimu, nafundisha primary school Hekima kutoka shirika la Save the Children. Tukiachana na mambo ya ualimu, pia ni mwigizaji wa filamu za aina yoyote ile tu. Pia kazi nyingine ninamcha Mungu kwa sababu pia ni mwalimu wa kanisa. Yeah.
Kwa hiyo ni kondi labda
Mwalimu wa kanisa.
mwalimu wa kanisa.
Ndio.
Basi sawa, tuachane na hayo ili tuweze kuzungumza mada yetu ambayo imetuleta hapa siku ya leo. Mada ambayo ipo mezani ni kuhusiana na kaka yetu ambaye aliweza kutuacha kwenye kijiji cha D1. Kwa walio wengi walikuwa wakimfahamu kwa jina la Ali kama sijakosea, lakini kwa watu wengine labda kuna majina tofauti tofauti, kwa sababu majina huwa ni mengi kwa mtu. Unaona, kuna ambao wanamuita hivi, kuna ambao wanamuita hivi. Labda huu kwa upande wako ulikuwa unamfahamu kwa jina gani, kwa ambaye alikuwa ni kiongozi kwa upande wa recreation?
Mimi nilikuwa namfahamu kwa jina la Alain Muchika.
Alain Muchika
Yeah.
ndo jina ambalo wewe unalifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba hilo la Ali ni lenyewe tu hivyo hivyo.
Ni lenyewe hivyo hivyo, sema si unajua Ale ile ni tuseme ni Kifaransa. Ni jina la Kifaransa. Sasa hivyo katika kwenye kutamka kwenye malugha mengine, kwa hiyo kunakuwa na sound zingine zinakuwa kama zinabadilika. Yeah.
Kwa kipindi ambacho uliweza kumfahamu kiongozi wetu ambaye aliweza kutuacha, ulianza kujuana naye wapi na ilikuwa ni mwaka gani?
Nilianza kujuana naye wakati nilipoingia kwenye tasnia ya filamu, ilikuwa mwaka wa 2019.
2019.
Ya, tulipokuwa tunafanya filamu ya kwanza na kundi ambalo lilikuwa linaitwa Popeye Films kutoka kwa msimamizi J Modo. Ya, hapo ndipo nilikwenda kufahamiana na kiongozi Alain Muchika, maana tulikuwa tuna kundi lakini katika mazingira ya akaunti ya YouTube tulikuwa bado hatujawa na akaunti ya YouTube. Sasa hivyo ilitubidi tumfuate atusaidie support ya kusukuma hiyo wimbo kwenye YouTube ili kuangalia namna gani jinsi itawafikia mashabiki wengi.
Labda kwa mazingira ambayo uliweza kufahamiana naye na baada ya kuwa amesimamia hiyo movie yenu kupanda mtandaoni, labda kwa kazi nyingine ambayo alikuwa akijishughulisha nayo kipindi ambacho unamuona ilikuwa ni kazi gani?
Kwanza kabisa ni mtu ambaye alikuwa anasimamia baraza la sanaa hapa kambini. Lakini pia alikuwa na shughuli zake zingine ambazo ni private alizokuwa akizifanya. Alikuwa na shughuli nyingi nyingi tu ambazo alikuwa anazifanya. Sasa huenda ikawa sio vizuri sana kutoa mambo mengine ya faragha ambayo labda mimi sihusiani nayo. Ya labda haiwezi kapendeza kihivyo kwenye mtazamo wa watu wengine. Ndio maana nimesimamia hapo tu tulipokutana na yeye na tulipojuana mara ya kwanza.
Labda mazingira ya nyumbani kwake uliwahi kufika labda?
Ya mazingira nyumbani kwake niliwahi kufika. Ilitulazimu tufike pale kwa sababu tulimtafuta sana. Na yeye alikuwa anajuana na Jay Modo. Hivyo walikuwa ni watu ambao wana urafiki mkubwa sana. Katika njia moja au nyingine ya kwenda kuonana naye, ilitubidi tuingie wote kwenye msafara kwenda kumtafuta ili tuangalie namna gani jinsi anaweza akaisukuma hiyo filamu ambayo tulikuwa tunaicheza ya Atalu Kulo kwenye account YouTube yake. Yeah.
Labda kwa kitu gani ambacho utabaki unakikumbuka kwa upande wake yeye kiongozi wetu?
Kiukweli tuseme tu watu wema waishi sana. Huwa nashukuru kwa sababu alikuwa na moyo wa kipekee sana. Ni mtu ambaye alikuwa anajitolea kukuza vipaji vya wasanii wengi kulingana na nyanja mbalimbali, kwenye mziki, kwenye elimu, tuseme kwenye filamu, hata pia kwenye mambo ya soka. Sasa hivyo ni mtu ambaye alikuwa na roho nzuri ambayo tuseme sio watu wengi ambao wanaweza wakawa na roho aliyokuwa nayo kwa kaka yetu. Yeah.
Kwa kipindi ambacho labda uliweza kufanya aidha sasa hivi unafanya kazi kwenye tamthilia aidha filamu, labda kwa kipengele ambacho yeye alikuwa amekisimamia, alikuwa anakisimamia kipengele gani kwa upande wa recreation huko?
Upande wa location sijakusikia vizuri hapo.
Yaani katika kitengo ambacho alikuwa akikisimamia yeye kwa upande wa recreation alikuwa akisimamia kitengo gani labda?
Kitengo kilikuwa kile cha usimamizi wa kutoa vibali vya sanaa, ya kutoa zile kadi za ID, identity ya kila msanii.
Ndio.
Ndio, na kutunga sheria ambazo zinawaongoza wasanii wote kwa ujumla ili kuhakikisha mazingira ya kazi yanakwenda vizuri.
Na kwa kipindi ambacho uliweza kumfahamu akiwa pale kama kiongozi, labda changamoto gani ambayo uliweza kuiona katika utendaji wake wa kazi yeye na wafanyakazi wenzake?
Binafsi sina changamoto ya moja kwa moja ambayo niliwahi kuidetect kutoka kwake. Ya labda wengine, lakini mimi kwangu sikuona changamoto ambayo niliwahi kupitia au ambayo niliwahi kushuhudia mtu mwingine anaipitia kwake. Ya sikuwahi kuona.
Basi kitu gani ambacho utakikumbuka sasa kwa upande wake yeye?
Nitakumbuka utu wake.
Utakumbuka utu wake. Alikuwa ni mcheshi, mstaarabu, nini, kucheka na watu nini?
Yaani alikuwa ni mtu simple sana kiasi kwamba mkubwa rafiki, mdogo rafiki, rika yake rafiki. Ya kukuwa na tatizo na longolongo na mtu, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda cheko sana. Ya.
Na baada ya yeye sasa kuwa ametuacha, labda kwa pengo yake, kwa ile nafasi ambayo alikuwa nayo, wakimweka mtu mwingine pale, je, atakuja kuziba lile pengo aidha mtabaki mnamkumbuka kwa sababu kwa mazuri ambayo aliweza kuwafanyia?
Kwa nafasi aliyoiacha, ili kuja kugundua ambaye atakuja ku recover nafasi ile au kumreplace, kusema kwamba labda atakuja kuwa mtu mzuri au mbaya, hilo siwezi nikajua, hiyo ni mipango ya Mungu. Kwa sababu mimi na wewe hatujui ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea katika sekunde moja ambayo bado inakuja hapo mbele. Kwa hiyo ni mpaka kwanza tukae naye huyo mtu, tuangalie miundombinu yake, ufanyaji kazi wake, hapo ndipo tutatambua kwamba huyu wanaweza wakalingana, anaweza akamzidi au yani tuseme wanaweza wakawa na utofauti gani kwa kifupi. Yeah.
Basi neno moja baada ya sisi kuwa tumemaliza tamati yetu, neno moja kwake kwa kuweza kumuaga, aidha kumuenzi ndugu yetu.
Mimi niseme bro, pole sana, huko ulikoenda ni njia yetu sote. Ya wote tunapitia umauti, na hapo hapo ndio njia yetu ambayo tutapitia wote. Hivyo Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Ndio.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Nimeshukuru sana pia.
Asante.
Ndio.
Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official tukizungumza kuhusiana na kaka yetu ambaye aliweza kutoweka hapo jana majira ya saa 10 kama sijakosea, maana tuliweza kupata taarifa mida ya saa 10 kwamba kiongozi wetu ambaye alikuwa ni kiongozi wa recreation, aidha kwa upande wa filamu, msimamizi, aliweza kutuacha. Hivyo basi tunayo masikitiko makubwa kumpoteza kiongozi wetu ambaye alikuwa anatusimamia kwa engo hiyo hapo. Basi tutamkumbuka kwa mengi, maana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mdogo wa kwake na mkubwa wa kwake. Bana, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Inshallah.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.